Cristiano Ronaldo hapo, manake kila anapotua tu mahali popote vipusa, hata hajui anachezea timu gani, klabu gani. Na tuangazie basi michuano hii ambayo imeratibiwa kuchezwa hii leo. Tanzania watachuana na Burundi, Misri. Mhariri wangu wa nini hapa ameandika sijui ni Egypt ni nchi gani, lakini nafikiri ni Misri. Watachuana na Togo, Estonia wataalika Croatia, Urusi watagaragazana na Belgium au Belgiji, Afrika Kusini watoane kijasho na Angola, michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa hii leo. Tuangazie, tuendelee mbele ambapo Cameroon watatoana kijasho na Guinea, Austria watatoana kamasi na Finland ama Ufini. Uholanzi baada ya kumpiga kalamu kochao Danny Blind watakuwa kwao Kiamboni dhidi ya Italia. Ureno kama alivyokujuza hapo awali watagaragazana na Sweden, Ufaransa na Uhispania wafunge udhia. Ni michuano hii ya kufuzu, michuano nyingine ni ya kirafiki, manake ni dirisha hili la FIFA. Hivyo basi kuna michuano chungu nzima kabla ya wikendi ambapo tutakaribisha tena ligi mbalimbali kote duniani. Naam, mpenzi mtazamaji, kukujuza tu kwamba hapo jana nilikueleza kwamba Louis van Gaal haswa baada tu ya kocha yule wa Uholanzi Danny Blind kupigwa kalamu, sasa Louis van Gaal ambaye aliwahi kuwa kocha wa Uholanzi na Manchester United atarejea tena na kusaidia kusaka kocha mpya mrithi wa Danny Blind. Napumzika kidogo, nikirejea tunaangazia mchezo wa Scrabble. Usicheze mbali. Tangamana nasi tueleze, je, wewe umewahi kucheza mchezo huu wa Scrabble ama unaofahamu vipi mchezo huu? Hali kadhalika pia swali ambalo tumekuuliza duru hizi za kwamba huenda Manchester United wanamwinda sana Neymar Junior anawindwa na Manchester United. Je, unahisi kwamba ni bora akiondoka Barcelona, ambapo Barcelona unajua inafahamika sana na Lionel Messi. Je, ni bora kwamba aondoke Barcelona ajiunge na klabu hii ambayo ugao wa nyumbani ni Old Trafford ama asalie kitako katika uga wa Nou Camp? Sema nami @HassanJuma, mwenzangu ni @AbulAhmad. Makala ya reli, alama reli kunradhi, Zilizala Viwanjani. Napumua kidogo, nikirejea tunaangazia mchezo wa Scrabble. Usicheze mbali.